Kweli nimefika.
No.
Vumbi jekundu kama ugoro wa Subiani. Ama kweli nimefika. Mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba baba. Hajo naje?
Mi mzima mama. Ah, samani kukusumbua mamangu.
Haina shida.
Sijui unaweza kunielekeza kwa mjumbe wa nyumba kumi. Ah, mzee anaitwa Balozi Ngengemkeni Mito Mingi.
Balozi Ngengemkeni Mito Mingi? Mfahamu baba. Ah, ngoja. Huzuni. Huzuni. Babako yupo? Kuna mgeni wake hapa. Hebu nenda naye. Baba. Nenda naye mtoto. Mzee Mito Mingi ni babake.
Asante mama.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibu. Asante. Shikamoo. Karibu.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana. Mzee, sina shaka wewe ndiye mzee Ngengemkeni
Mito Mingi, Ngengemkeni Mito Mingi.
Nadhani una habari juu ya wadidi wa watu hapa kijijini.
Wadidi wa watu?
Ndiyo, kuhesabu watu.
Kuhesabu watu, ndiyo ninayo habari.
Basi mimi hapa ndiye ninahusika na kuhesabu watu sehemu hii. Nadhani una habari zangu.
Ndiyo, Kinara amekwisha nieleza kwamba tegemeo mgeni wa kuja kuhesabu watu hivi karibuni.
Mzee, na hiki ni kitambulisho changu.
Hapana, hapana bwana.
Ah, angalia hata picha yangu.
Ah, ndio mwenyewe hasa. Hivi hii kazi inaanza lini?
Ni kesho.
Basi sawa. Aya. Wazee wenzangu, mgeni wetu ndio huyu, na kazi yenyewe ya kuhesabu nadhani kesho ndiyo itaanza. Na hawa mabwana ni miongoni mwa wajumbe wa nyumba kumi.
Bila shaka watu wenu wana habari.
Bila shaka bwana.
Na mimi juzi tu nilipita pita kuwakumbusha.
Nashukuru sana, maana bila msaada wenu kazi hii itaniwia ngumu mno.
Usiwe na shaka bwana.
Kesho wazee ndio shughuli yenyewe itaanza.
Tu tehari. Haya ni hapo kesho.
Wana matata sana hawa wenzangu. Tumeenda kuwaita hapa makusudi ili waone kwa macho yao. Tena nina shaka kama watu wao wamewapasha habari.
Sidhani hata hivyo kama itakuwa shida.
Inategemea, lakini nyumba zetu haziko pamoja. Kila mtu na mji wake. Tena zimeachana kiasi ambacho nyumba moja mpaka nyingine ni mwendo wa nusu saa nzima.
Sasa hawa watoto wako wanaweje shule?
Hakuna shule hapa karibu.
Sasa hawa watoto wako hawasomi?
Hawasomi, shule iko mbali sana bwana. Naona giza linaingia. Na ndio wakati mzuri wa kutayarisha malazi. Bwana, utalala kibanda kile pale. Kidao kinavuja vuja. Nimejaribu kuzibaziba hivi karibuni.
Sasa mwenzangu, huu ugali ni upakueje? Baba Mazoea atakula peke yake au atakula na mgeni?
Mpakulie na mgeni bwana.
Na leo afadhali akajiheshimu, maana kazoea kupiga vibanga. Yule mzee na leo mchuzi wenyewe kidogo.
Hivi mama, huyu mgeni ametoka wapi?
Unauliza nini nao? Hakuhusu. Unasikia?
Usimsemeseme mtoto hivyo nawe. Kuuliza kutaka kujua kuna ubaya gani?
Babake unamjua ukali wake. Maswali kama haya hayapendi, hata mimi siyapendi.
Hebu acha kumfuata baba Mazoea. Mazoea mwanangu, huyo bwana kaja kufanya hesabu. Wote waanzwa kuhesabiwa, hata mzee mito mingi vile vile.
Ala, ndio maana nimeona karatasi nyingi nyingi.
Karatasi umezionaje?
Si alikuwa amezishika
Wapi?
hapo barazani nilipokuwa nikitoka mtoni.
Wakati gani?
Mbona huishi kumsakama mwanao kwa maswali? Oh, ulimuona wapi? Wakati gani? Mara oh wapi? Jamani, kwani Mazoea na macho?
Basi tuyaache. Lakini unajua baba yake mambo yake.
Ukali hausaidii lolote. Tena ndio utazidi kumnyima raha mtoto.
Mazoea, hebu wapelekee chakula. Tayari mara hii?
Tayari nini?
Si hicho chakula. Mmekwisha kula?
Nimemwacha akila.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Nimekuja kuchukua vyombo.
Vyombo? Kaa basi. Mbona umesimama kama vile hakuna viti?
Nimeambiwa nifanye haraka.
Haya, ngoja ninawe basi. Hivyo mzima wewe?
Be?
Salama?
Salama tu.
Sasa ndio umekataa kukaa?
Si umekwisha maliza?
Bado kidogo.
Basi nitakuja kuchukua baadaye.
Basi nenda navyo. Hivyo waitwa nani?
Mie?
Ndiyo, wewe hapo kisura.
Mazoea.
Shikamoo mzee Mitomingi.
Marahaba. Hebu niitie Chaupuka.
Katoka.
Ametoka?
Tena kitambo.
Kenda wapi?
Sijui.
Labda kwenye kisomo cha maarifa.
Wazee sisi huwa hatusomaji. Wasomi ni nyinyi vijana. Mimi nafahamu alipoenda.
Kwa nani?
Hakukwambia kuwa kazi ya kuhesabu watu yaanza leo?
Hata
Ndio kusema hata wewe huna habari ya kuhesabu watu.
Mimi hakunambia.
Haya ni matatizo. Yote hii shauri ya pombe. Sina shaka yuko kilabuni.
Hawezi kwenda kuitwa?
Haitasaidia. Mkewe tu hana habari ya kuhesabu watu. Sembuse hao wengine. Kwa leo haiwezekani. Mama. Sasa akirudi mwambie kuwa Balozi Mitomingi pamoja na bwana anayehusika na uadidi wa watu wamefika hapa. Kwa vile haukuwapo ndio kusema kazi imelala. Iliyopo afanye bidii kuambia watu wake kuwa kesho asubuhi tutakuwepo hapa kuanza kazi. Mwambie afanye hivi na awepo. Umesikia? Umesikia?
Ndio nitamwambia.
Usikose.
Sitasahau.
Sasa sisi twapita.
Karibuni.
Hodi. Baba. Babako yupo?
Baba.
Kiziwi mkubwa wewe. Ndio. Baba yako Lupache Kifaluhande.
Hayupo.
Kaenda wapi?
Sijui, nilipoamka sikumuona.
Jama jama. Hivyo wanafikiri nini watu hao? Wanafikiri serikali ina mchezo? Sasa hivi hapa Chaupuka tumemkosa. Tunafika hapa naye Kifaluhande naye ha?
Karibuni. Mzee Mitomingi, karibu karibu. Nilikuwa na shughuli ndogo tu mara moja.
Kuhusu mtungi?
Mtungi?
Mtungi wa pombe.
Hapana mzee Mitomingi, itawezekanaje?
Isiwezekane namna gani? Inawezekana kabisa. Japokuwa wafahamu wazi kuwa leo shughuli za kuhesabu watu zinaanza rasmi.
Ndio maana nakwambia itawezekanaje, kwa sababu nafahamu kazi ya leo.
Lakini watu wako wana habari?
Kama ni habari tu, shaka ondoa.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Ndiye bwana karani mwenyewe wa uadidi huo. Usimuone kimya. Bongo zimelala hapo.
Ni kweli. Hebu tazama sarawili yake miguuni. Ni kama vikengele ya bomani. Wajionaje bwana?
Salama mzee, habari za shughuli?
Ndio kama utaonavyo bwana, mwendo moja kwa mbili.
Sasa Kifaluhande, wewe umepangaje utaratibu wako?
Kuhusu?
Yaani tutaanza wapi kuhesabu? Hapa hapa kwako au tumalizie hapa?
Mimi naona tuende kwanza kushughulikia wengine na mwishowe tumalizie hapa. Waonaje?
Hakuna neno. Sasa tunaanza na wapi? Hebu tuongoze.
Kwanza tuanze na mzee Jimbi, baadaye Magego.
Haya, inatosha. Tuanze na huyo Jimbi. Haya mzee Jimbi, shikamoo.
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 Hivyo nyie mabalozi, mbona hampendi kusikia? Kila siku mkiniona msinipe shikamoo. Sizitaki hizo shikamoo zenu.
Kama huzitaki hizo shikamoo, wataka nini zaidi ya heshima?
Shikamoo si rika zangu.
Kwa vipi?
Mimi sio wajana kunipa shikamoo.
Ila
Mwinyi.
Mwinyi?
Mwinyi Saidi. Haya, mbona mmedamka asubuhi yote hii? Hata umande kunyauka bado?
Ndio kusema umesahau?
Sahau nini?
Shughuli tuliongea jana
Ya kupeleka wanao jandoni?
Waona basi hata mgeni hakucheka. Jana nilikwambia kuwa ujiweke tayari kwa kuhesabiwa.
Kweli nimekumbuka.
Kuharakisha mambo. Hebu waite watu wote waishio ndani waje tuanze kazi.
Mama Masikio. We mama Masikio.
Hey!
Hebu njoo. Mke mwenzio yupo?
Ndiyo.
Mwambie aje na viumbe vyote vya ndani.
Haya.
Angalia asibaki mtu.
Haya.
Hakubaki mtu yoyote. Ni vyema tungekaa pale.
Wewe ndiye mkuu wa hii familia?
Ndiyo.
Jina lako mzee?
Jimbi.
Jina lako kamili?
Jimbi bin Mitangi Masumbwi.
Kabila?
Mgeju.
Una umri gani? Una umri gani?
Umri?
Ndiyo. Una miaka mingapi?
Sasa mitimbango imeanza. Umri wangu kijana. Ngoja kidogo. Mito mingi. Hivyo Jerumani alipochukua watu kupeleka vitani, Bushiri alikuwa hai?
Mbona wewe mzee unashindwa kujua mambo? Wewe na mimi hatupishani sana. Sie tulitotolewa wakati wa Mzalamu na Mmatumbi wakipambana na Mjerumani Maji Maji.
Nakumbuka sasa. Nilizaliwa Maji Maji.
Ndiyo kusema wapata miaka 60.
Mbona unanifanya mdogo? Fanya 65.
Tuseme 60 kamili kukata mzizi wa fitina.
Hapana. Ongeza basi mitatu.
Naandika 60.
Basi ongeza mmoja.
Haya, umri wako si wangu. Una wake wangapi?
Wawili.
Hebu niwaone.
Mama Simsim na mwenzako, hem simameni.
Mke mkubwa ni yupi mzee?
Mkubwa ni huyu Mama Masikio.
Wafahamu umri wake?
Wake mwenyewe haujui. Sembuse wa wakeze?
Basi nitakisia. Hao ndio wanao wote?
Ndio.
Mkubwa ni yupi hapa?
Hayupo.
Yu shuleni?
Wanangu hawasomagi. Analima.
Jimbi nawe una mauzi. Kwani tuliagana vipi?
Kwamba leo ndio hesabu inaanza. Kwa hiyo karani atafika kutuhesabu.
Si nilikwambia lazima nyumba mzima muwepo?
Si tupo?
Masikio mbona haonekani?
Analima.
Kwa nini aende kulima hali haitajiwa?
Kwani Masikio asipokuwepo karani hawezi kutuhesabu?
Hapana Jimbi, unakosea. Sheria yataka wote muwepo.
Basi njooni kesho asubuhi mtamkuta, si basi?
Kesho vipi nawe? Kazi hii lazima ishe leo. Hatuwezi kurudia nyumba moja mara 10.
Basi wazee si kitu. Huyo Masikio ana umri gani?
Kama wewe hivyo.
Ni mwanaume au mwanamke?
Unadhani ni binti umpose?
Acha utani Jimbi.
Ni dume. Tena karibu nitalipa jike.
Baada ya Masikio ndio anafuata nani?
Baada ya Masikio anafuata binti.
Ni huyu?
Hapana, huyu ndiye anayemfuata yule.
Sasa yeye yu wapi?
Sasa ana nyumba yake na watoto.
Yaani kaolewa?
Naam.
Basi kama ni hivyo, huyo sina haja naye.
Yaani si mtoto wangu?
Asiwe mtoto wako kwa nini? Mimi nahitaji wote wale ambao huishi humu. Kama anaishi sehemu nyingine, huyo sihusiki naye. Nadhani nimemaliza. Au kuna wengine?
Masikio.
Huyu nimekwisha muandika. Mzee Mito Mingi, nadhani nimemaliza.
Na mlango pia unahesabiwa.
Hii ni kuonyesha kuwa nyumba hii imekwisha hesabiwa.
Haya sasa mzee Jimbi, sisi tumemaliza.
Sasa tunashika njia ya Magego.
Haya mzee Jimbi, sisi tumemaliza.
Asante.
Odi ndani.
Karibu pita.
Odi tena.
Pita. Ni wewe Mazoea? Karibu, usihofu, mie kijana mwenzio. Haya, wajionaje?
Salama.
Habari za tokea jana?
Salama, karibu chakula.
Mbona mwenzangu hajaja?
Amelala, kichwa kinamuuma.
Kama ni hivyo, hebu keti tutupe mawe pangoni.
Mie nimekwisha kula. Haya, nakwenda.
Unakimbilia nini?
Niambie kisa cha kuchelewa.
Kuchelewa? Mbona sikuelewi mama?
Wajifanya sugu sio? Kupeleka chakula ndio umefanya makao kabisa.
Alikuwa akiniuliza mbona baba haji?
Kujibu hilo swali ndio ukachukua mwaka mzima.
Mwaka mzima upi mama?
Nawe hebu acha kumsakama mwanao. Unajua unamnyima raha.
Na tena nitamnyima raha zaidi kama hataacha tabia yake. Haoni mtoto wa kiume mpaka ajipeleke mbele mbele. Sasa chakula nitakupeleka mwenyewe, tuone huo usogoro wako utaishia wapi.
Kwani nimefanya nini mama?
Haya, shauri yako. Mzee Mito Mingi wamfahamu vizuri sana.
Leo akija atoki mpaka tuelewane. Akiingia tu nitafunga mlango.
Hodi.
Hodi ni ya nini nawe Mazoea? Unaharibu sauti yako nyororo bure. Wewe ingia tu, mlango uko wazi. Shikamoo mama.
Shikamoo kutwa nzima. Mbona tumekwisha onana mara nyingi?
Leo yote. Haya, nakwenda mwanangu, lala salama.
Hodi! Hodi! Hodi wenyewe! Labda hajaamka.
Kama bado wamelala, tuwaache kwanza, tuwarudie baadaye.
Mimi naona itakuwa shida, kwani nyumba za hapa zimesambaa mno. Hebu nibishe tena. Hodi! Hodi! Wenyewe mpo? Habari za asubuhi mama.
Salama, mwaonaje?
Hatujambo.
Sijui niwasaidie nini akina baba.
Mwenyewe yupo sijui?
Hayupo.
Katoka kitambo.
Ni marehemu.
Pole mama.
Nimekwisha poa.
Samahani mama, hata sikufahamu.
Sio neno baba, sio kosa lako.
Mungu mkubwa.
Nifanyeje? Kazi ya Mungu haina dosari. Je, sijui niwasaidie nini?
Jambo moja dogo tu, samahani kama nitakusumbua. Maana kwanza ni asubuhi, tena hali yenyewe ni msiba.
Sio kitu baba.
Nadhani umepata kumsikia Balozi Mitomingi.
Nimemsikia lakini kumuona bado.
Basi mama, huyo Mitomingi, ngengemkeni Mitomingi ndiyo mimi.
He? Karibuni ndani mpumzike.
Hatukai sana mama.
Basi ngoja niwatolee viti mkae. Karibuni mkae.
Mama,
Baba,
nadhani mna habari juu ya kuhesabu watu.
kuhesabu watu?
Ndiyo, kuhesabu watu.
Kuhesabu watu?
Hapana,
Balozi wenu hajawajulisha?
hata kidogo.
Kweli?
Kwani Tambitambi naye ni mtu yule? Pombe na yeye ni pete na chanda. Hajali balozi wake wala nyumbani kwake.
Ni sawa usemayo mama. Tambitambi yule akili hazimtoshi. Tumefika kwake wala hajulikani alipo.
Kama kuna wanaume mabwege, yule ametia fora.
Usizidi kuniambia mama. Tambitambi mambo yake hakuna asiyoyafahamu. Sasa mama,
Ndiyo baba.
sisi kama utuonavyo tuko shughulini. Shughuli hiyo si nyingine bali hiyo niliyoisema sasa hivi, kuhesabu watu. Na huyu kijana ndiyo karani mwenyewe ahusikae. Ingekuwa bora kama wewe na wanao wote mngetoka nje ili tuifanye kazi yetu.
Sasa baba, mbona itakuwa vigumu?
Kwa vipi?
Sasa baba, utatuhesabu vipi?
Kwa nini?
Kama utatuhesabu wewe, basi u mchawi.
Mbona sikuelewi?
Mchawi ndiye anayehesabu watoto wa wenzake ili awaroge. Sasa we u mchawi? Hata kama u mchawi, siwezi kukubali utuhesabu, maana siwezi kujua nia yako ni mbaya au nzuri.
Mtu akuaniaye uovu haji kweupe.
Sawa usemayo baba.
Sasa mama, hebu walete wanao na yeyote yule aliye ndani.
Wanangu hawapo, wamekwenda shamba kuania mpunga.
Wote?
Ndiyo,
Ndiyo kusema ndani hakuna hata kiumbe kimoja.
yupo mke mwenzangu.
Mwite.
Iwaje?
Habari mama.
Shikamoo.
Nzuri.
Basi hakuna mtu mwingine ndani?
Lakini nyinyi wanawake mbona waoga sana? Hivyo unataka kuniambia mtoto wa mgongoni anaweza kwenda kuhamia mpunga? Hebu niambie mwanao mchanga yu wapi?
Sina mtoto mchanga.
Hivyo mama wasema kweli?
Haki vile.
Na huyo anaelia kama si mtoto ni nini? Mama, njoo basi tumalize shughuli. Usijali, mambo ya mtoto kulia ni jambo la kawaida. Mama, hebu nisikilize. Mimi hapa ni mzee. Nikiwa kama mzee na watoto na vijukuu. Hivyo basi usifikiri sitaweza kutambua nimuonapo mama aliyojifungua karibuni. Nilipokuona nilifahamu umejifungua karibuni. Kwa hali yako hasa maziwa kujaa. Sasa kama unafikiria nimejua kama una mtoto mchanga kwa miujiza, hebu futilia mbali hilo wazo kabla kuanza kazi yetu.
Usemayo ni sawa baba.
Marehemu mume wako alikuwa na kimo gani?
Alikuwa kijana.
Kama mimi?
Kijana kijana kidogo. Amekwisha oa.
Basi hakuwa kijana.
Wamemloga bure mume wangu. Alikufa akiwa na nguvu zake.
Ulikuwa ugonjwa mkali hata hospitali walishindwa?
Hapana, tunasikia tu.
Kusikia tu.
Hospitali yenyewe iko mbali sana.
Na sehemu hii nayo kila kitu ni mbali. Ni shida kubwa. Na hao wanao wanasoma?
Hapana, shule hii mbali sana.
Sawa, wewe ndiye mkewe wa kwanza?
Ndiyo.
Na wewe ndiyo wa pili?
Ndiyo.
Huyo mtoto wenu wa kwanza alishaishi hapa au?
Katune yeye ana mji wake.
Vizuri. Na wanenu wote mwasema wako shamba?
Ndiyo baba.
Mama, kifaranga cha kuku kimetumbukia mtungini. Mama! Mama!
Nini wewe? Njoo nawe huku nje. Ulikuwa umejificha wapi?
Kujificha tena? Mama,
Be,
ni lazima utambue kuwa hii ni kazi ya serikali. Na kwa hiyo mambo ya mchezo mchezo hayana nafasi. Kama kuna watu ndani hebu watoke.
Baba, niwie radhi. Sikujua kuwa huyu alikuwepo ndani.
Mama, una watoto wangapi?
Wa kiume wawili na wa kike watatu.
Huyo Katune ni mmoja wa hao watatu?
Ndiyo baba.
Una wana wangapi?
Watatu, wote wanawake.
Nimemaliza mama.
Mazoea. Mazoea.
Be.
Kwa nini?
Nataka alete kimbo nyingine.
Mie mzee basi.
Wacha maneno yako.
Haki vile mzee.
Acha utani bwana. Mazoea.
Be.
Be. Njoo huku.
Nakuja. Naam baba.
Kwanza amkia ndio adabu.
Shikamoo.
Baba.
Nimeita wewe mpaka nimechoka. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Ulikuwa usikii?
Nilikuwa na kazi.
Kazi gani?
Kumsuka mama.
Mama yako?
Ndiyo.
Nani? Mama yako?
Ndiyo.
Nenda kamwite. Nenda kamwite. Mje na mnazi. Wewe mwanangu Mazoea hana akili. Hapa tulipo tunangojea harusi yake kwa hamu.
Kweli?
Na mahali tayari zamani, lakini matendo yake wewe ngoja tu.
Hodi.
Ingieni. Wewe mama Mazoea.
Be.
Nilipokuwa nikimwita mtoto kusikia?
Nilisikia.
Sasa mbona sikumuona akija?
Nilizani kaja.
Ulizani? Mbona hukutokea?
Nilikuwa niki
Kimya! Mama Mazoea, mwanao huyu mwangalie sana.
Na wewe Mazoea, kwa nini wanifanya hivi? Unifanya nitukane mbele ya wageni.
Mama, si ulinikataza nisiende kule kibandani?
Mimi nilikukataza kwenda kama yuko peke yake.
Nani?
Yaani kwenda ovyo ovyo kibandani kwa watu.
Hata kama nikiitwa.
Na nani?
Na baba.
Hapo ndio, lakini si vingine.
Kwa nini?
Sitaki maswali. Kama waniheshimu mie mama yako, fuata.
Bwana eh.
Naam mzee.
Naona kwa hali yangu nilionayo sasa hivi, naona heri kesho tupumzike.
Wacha.
Kabisa. Najiona mchovu mno. Kitoka hapa ni kujitupa kitandani kama gogo.
Hakuna maneno mzee. Hata mimi najisikia mchovu.
Sasa mwenzako, naona heri nikajitupe. Haya, kwa heri.
Aje.
Salama.
Mzee bado kalala?
Ndiyo, nikamwamshe.
Hapana, hapana, hapana.
Simtachelewa kwenye kazi yenu.
Si kitu. Shikamoo mama.
Marahaba bwana, umelalaje?
Salama.
Mazoea, hebu mwamke baba yako mwenzako anaumwa.
Hata usimwamshe.
Kwa nini?
Ah, mwache apumzike.
Mazoea, hebu kamwamke baba yako, jua linapanda sana.
Anasemaje? Anakuja.
Shikamoo mzee.
Marahaba bwana, umelalaje?
Salama. Mzee, kuna vitimbwi vilivyotokea jana.
Vitimbwi? Vitimbwi?
Vitimbwi hasa jana usiku uliponiacha.
Ndio.
Nilichukua karatasi zangu za hesabu na kuzichungulia chungulia.
Ehe.
Na kwa vile mnazi usivyokuwa na heshima, usingizi ukanichukua pale pale.
Wasema kweli?
Kuja kutamaki karatasi zimeshika moto.
Ndio kusema zimeungua zote?
Tena imekuwa bahati kubwa. Isipokuwa 2, 3, 4 hivi, nyingine zote zilinusurika.
Kweli, bahati kubwa.
Lakini katika hizi zilizoungua mambo katu si mazuri. Maana karatasi zilizoungua ndio zile zile za yule mama aliyofiwa na bwana wake.
Ama kweli?
Sasa mzee, mashaka yangu ni jinsi ya kupata hesabu yao tena, na wafahamu tabu tuliyoipata mara ya kwanza.
Kweli itakuwa vigumu kuonana naye, lakini sidhani kuwa haiwezekani. Hiyo habari niachie mimi, unasikia? Ndio. Hii habari niachie nishughulike nayo tena hii leo. Wewe unaweza kupumzika.
Kwenda yote haiwezekani?
Haiwezekani kwa sababu watakuwa na wasiwasi kutuona tena pale. Hata kama ni peke yangu, wasiwasi watakuwa nao. Lakini ni afadhali kidogo. Ni hivyo tu au kuna lingine?
Ni hivyo tu mzee.
Basi kama ni hivyo, niache nijitayarishe.
Watu kasahau kitabu chake. Nimpelekee.
Hodi wenyewe. Hodi.
Mama Inda. Huyu mgeni wetu kaenda wapi? Huyu mgeni wetu
hapo nje hayupo?
Hayupo.
Kibandani kwake
Vile vile hayupo.
sasa kenda wapi?
Nami nashindwa kuelewa.
Labda anajisaidia.
Pengine
Na Mazoea umemtuma wapi?
nimemtuma maji mtoni mwenzangu. Hebu nimwangalie mtu wa watu. Wala hajarudi. Kama ingekuwa kujisaidia, si angekuwa amekwisha maliza. Na huyu Mazoea mbona harudi? Ameanza mambo yake.
Nawe Mazoea umemganda mno.
Unafikiri mimi yule kijana namwamini? Bila shaka kamfuata Mazoea huko mtoni. Ngoja nimfuate nione kisa kinachomfanya achelewe.
Unategemea rudi sasa hivi na unajua mtoni mbali.
Jamani, huyu Mazoea ataleta balaa.
Unafuata nini huku?
Unafuata kinachofuatwa.
Kinachofuatwa kipi?
Naam. Kiumbe kizuri.
Kipi? Maji.
Hapana.
Ndoo.
Wacha kujifanya hujui. Wewe yapo.
Ndoo mpaka huku.
Licha ya mtoni, hata baharini.
Hivi jinalo nani?
Ngoswe.
Ngoswe. Ngoswe? Mbona lachekesha? Ulifanya nini mpaka ukaitwa Ngoswe?
Ah, mambo ya kuitwa Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe. Kwanza kwa nini wataka kujua jina langu?
Nilitaka kujua tu. Mbona hata wewe ulitaka kulijua la kwangu?
Nilikuwa na sababu.
Hata mie basi nina sababu.
Ipi?
Sababu yangu ni kama yako.
Sababu gani?
Sijui.
Mpenzi Mazoea, nakupenda kifani sina.
Kwa hiyo
Tafadhali mpenzi, usiniache nikateseka hivi. Niambie kama wanipenda.
mbona nina mchumba tayari?
Kwani mchumba kitu gani? Wangapi huacha wachumba na kuolewa na wapenzi wapya? Wewe niambie kama unanipenda ili tujue la kufanya.
Nimekwisha kuambia kuwa ninaye mchumba tayari. Nitawezaje kumpenda yeye na wewe pia? Haiwezekani niolewe na wanaume wawili.
Sisemi hivyo Mazoea. Sina maana kuwa uolewe na wanaume wawili tofauti. Hakika utabidi uchague mwanaume mmoja.
Si ndio kama nilivyokueleza kwamba huyu mmoja nimekwisha mchagua.
Kwamba hapana.
Hapana nini tena?
Bado hujanijibu swali langu.
Lipi?
Nilikuuliza mwanzoni.
Sikumbuki.
Mazoea,
Be?
unanipenda? Tafadhali niambie, nataka tuondoke wote.
Sijui. Siwezi. Namuogopa baba.
Baba, nini wewe? Kama unanipenda hutaogopa kitu. Wasikia? Penye nia pana njia.
Sawa, nakubali. Hebu basi niachie, nimechelewa mno.
Mazoea.
Eh?
Hebu mwache kwanza apumzike.
Simuitii utwashi. Nataka kuongea naye. Mitungi yote ina maji?
Ndiyo mama.
Jana ulikwenda wapi?
Jana? Wakati gani mama?
Jana mchana.
Nilienda kuteka maji.
Baada ya kuteka maji?
Nikarudi.
Ukwenda mahali?
Hata mama.
Kama ni hivyo mbona ulichelewa kurudi?
Nilipokuwa nikirudi, niliteleza na maji yakamwagika.
Mwongo mkubwa we.
Kweli mama.
Mazoea, hebu jiondokee.
Aondoke vipi nawe? Wewe na huyu mgeni mna mahusiano gani mpaka mkumbatiane? Nyamaza, mie nakuambia. Angalia sana mwendo wako. Wewe acha tu. Ngojea sikia hapo mwenye mito mingi.
Hey, hivyo ni kweli usemayo?
Mwenzangu. Tena nashindwa hata kusema. Hivyo walivyokuwa wamekumbatiana, utafikiri bwana na bibi. Na unafahamu kuwa mzee Mito Mingi amekwisha fyeka mahali ya mchumba wako. Ngoja arudipo.
Kumbe yule kijana yale masarau yake anakokota vumbi ni mshenga.
Kwani ni la kusema mimi?
Hivi imekuwa ni kazi ngumu hasa. Hivyo mambo hayajaisha bado.
Kwisha imekwisha. Haya ninayoandika ni mambo ya binafsi.
Kesho umesema unaondoka wakati gani?
Adhuhuri.
Adhuhuri?
Ndio.
Mimi ningependa uondoke kesho kutwa asubuhi, maana safari za adhuhuri hazipendezi. Au unaonaje?
Uonavyo wewe.
Maana mambo ya kutembea na jua kali si mazuri. Wewe jitayarishe kesho, ukijua kesho kutwa safari.
Inafaa.
Leo nimekutana na mama Katuni.
Yule mama aliyekuwa akikataa kuhesabiwa naye.
Naam, yeye huyo.
Anasemaje?
Bado ana huluka yake ile ile. Hakunitazama mara mbili, na kwa vile nilimwendea mara nyingine zaidi, ndio tuhuma juu yangu imezidi.
Na Jimbi anasemaje?
Kweli mzee Jimbi yeye bado ananungunika kupunjwa miaka. Mzee wa ajabu sana yule. Bwana, nataka kumwona Kifaruhande. Kumradhi, sitakawia sana.
Mazoea. Huyu Mazoea kaenda wapi saa hizi peke yake? Mbona kila siku huwa anasema? Mazoea. Uma umo uani. Mtoto huyu kaenda wapi alfajiri yote hii peke yake? Au yuko humu kwa huyu kijana? Lo! Mbona Mazoea ataleta hatari? Baba Mazoea! Baba Mazoea!
Nini wewe?
Mwanao anatoroshwa!
Nani? Huzuni?
Huzuni tena, Mazoea!
Mazoea?
Ndio, njoo haraka. Tena hao wameniona wanaongeza mbio.
Anatoroshwa na nani?
Masarawili.
Nani?
Njoo basi nawe.
Yala! Maskini huyu kijana anataka kumtorosha Mazoea.
Leteni maji. Lo, Mazoea ndiyo kenda. Hivyo na nyie hamkuona dalili zozote juu ya watu hawa wawili?
Zilikuwepo.
Kumbe mliziona na mkanyamaza tu.
Sasa baba Mazoea, tungefanya nini?
Mngefanya nini? Nyie wanawake akili zenu wote sawa, si Mazoea si mama yake. Kumbe mliona mkanyamaza. Haya sasa, oneni ukimya wenu umewafikisha wapi. Lakini hakuna shaka wenyewe watarudi. Vipi, mbona mwarudi?
Samahani mzee,
Kwani mmekosa nini?
tulikuwa tukitoroka.
Kwani nani amewazuia? Tena ondokeni mbele yangu, sitaki kuwaona.
Lakini mzee, hukunionea mzigo wangu wenye karatasi za takwimu
Karatasi za takwimu ndio wanyama gani hao?
za kuhesabu watu
Watu gani?
wa sehemu yako.
Kwani wewe hapa hasa hasa ulifata nini?
Mimi
Ndiyo wewe.
kuhesabu watu kweli tupu mzee.
Kweli? Kama ni hivyo, imekuwaje ubebe mwanangu na kuacha kazi iliyokuleta?
Kumradhi mzee.
Sina haja ya kumlazi zako kijana. Wewe kama ujuavyo, ukufata kuhesabu watu, bali kuiba watoto wa watu.
Hapana mzee.
Hapana gani? Hali tumekuona.
Basi mzee, nisamehe mimi mwanao.
Mwizi hapati msamaha baba. Mama Zoea, hebu kaniletee ukuni wa moto. Sasa kwa vile umeonyesha kuwa hizi karatasi huna haja nazo, mimi ngengemkeni mito mingi ninazichomelea mbali.
Tafadhali mzee, usiziharibu. Tafadhali
Budi afe,
usizichome mzee.
nitazichoma.
Mzee, niko chini ya miguu yako, usizichome.
Si umeniachia bwana baada ya kumchukua binti yangu? Mimi nazichoma, kwani hayana faida kwangu
Yanayo mzee, tena kubwa.
ya kuniibia mtoto wangu.
Sio ni za lazima, ni za serikali.
Sasa nini? Mwongo!
Ni za serikali.
Serikali ndiyo iliyokutuma kuniibia mtoto wangu.
Ni za lazima sana mzee.
Nitazichoma, nitazichoma. Unaona vaelea vyaundwa.
Tafadhali mzee,
Na ukijaribu kunisogelea ujue ndiyo kifo chako.
fahamu kuwa kazi hiyo unayoteketeza tumeipata kwa shida.
Shida shida kitu gani? Kuhesabu watu ni unafiki tu. Ulikuwa na nia nyingine.
Ni uzembe kuharibu takwimu.
Kama mimi ni mzembe, imekuwaje basi wewe mwenye kisomo ukasahau kazi yako na kumtorosha binti yangu?
Mungu wangu.
Hao watu wanaruka wahesabu.